Unajua nilikuwa nafugaga huo mtoto karatasi ya natoboa hii side na hii side karatasi ya nini namvalisha juu amekosa karatasi ya kumfuga ya makojo na kutarua hivi masuka za madhe na namfuga nazo, alafu unaniambia hivyo. Oh, ati saa hii nimekuja but saa hii nimeenda nikakuwa.
But mtoto alikuwa
Kuna rights ya kusimamia watoto Magi, so mimi naye nitakuwa advice juu huku kwangu ni kama amekuja kuchukua advice, eh? King'ori aitwe before apelekwe, before tufanye mambo yote tumesema, tumuite huku kwa ofisi tena, nimwambie mkuwe na agreement letter, niandike agreement letter mimi
Ya nini?
ya channel yao, mkuwe yenu mkuwe wawili, and then nihakikishe mimi tu nitasimamia hiyo, si kazi yangu, but nitasimamia. Muandike agreement letter, mfungue joint account mkiwa wawili, juu mfungue mkiwa wawili. Haina haja saa hii umekaa nayo, unaona, umekaa na hiyo channel saa hii, saa hii ni uko nayo, si ndio? So umeanza kulipa na YouTube.
Hapana.
Aya, useme YouTube imemlipa leo, nani ataenda na hizo pesa? Si ni wewe? King'ori akijua umeenda na hiyo pesa, unless sasa ukubali tumfunge. Mambo ni mawili, unless ukubali tumfunge.
Mi sitaki hizo maneno za familia.
Okay, aya
Mi sitaki asuffer jela ati asemange ni mimi inafanya asuffer.
aya, King'ori hata suffer na tutataka mnakika kwa jela, but to solve the case very easily, niniita King'ori niwasaidie. Si umekuja nikusaidie? Umekuja nikusaidie juu hii kesi akikuja unajua mkitukiweka joint nisikia amekuthreaten, sasa hiyo itakuwa sasa wasi.
Mi sitaki.
Okay? Unaona? Ikifika hapo nimwambie King'ori, Suzy, wewe uko na problem mkisikana muandikanie, tuandike agreement ni sign as a lawyer. Unaona? Ni sign na sasa namkuja na witness ili siku moja mwenye nitasikia mwenye usikika mtu mmoja mmelipwa mmekorofana juu ya mambo ya pesa, itakuwa mbaya.
Yeah, lawyer hiyo unless hiyo niende nifikirie. Cause sitaki mahali tutashikana na King'ori. Mi naweza ongea tu na viewers hata kama ni channel ingine nitaenda. Unajua already hii sasa nilichange mpaka password. So ni yangu. Na King'ori nilikuwa na assume King'ori anaweza tumia channel yake. Already ako na channel yake.
So yeye ako na yake.
Ile inajiitanga. Si ile inajiitanga King'ori yule msapiri. Ako na yake already. Ni kusumbuana tu anataka tusumbuane. Sijui anataka tusumbuane kwa nini.
Wewe unataka tu kukaa na hiyo, but ulikuwa umesema utaiachilia.
Si ndio? Mi sikuwa nataka kuachilia unless aendelee kuleta shida sababu ya hizo mambo za kushinda akisema ati ataihack. Sasa badala ifike hapo.
Na basi kama ako na yake, si basi tu King'ori aendelee na hiyo yake.
Sasa ndio mi nilikuwa na ndio nimekuja uni advise venye tutafanya. Cause mi sasa maneno mahali imefika nasikia inanichokesha sana.
Usichoke, usichoke.
Nasikia mambo haiendi vizuri cause kila saa kuvurutana, kila saa kuvurutana, sisikii mi hiyo kitu ikinifurahisha.
Usikii kufurahisha hata kidogo. Hiyo kitu hata mimi nafaa nifikirie sasa. Nafaa nifikirie juu kama hutaki nikuandikie, sijui nini. Na Magi nimesikia akisema sijui hata yeye alifanyiwa ni anaweza kumaliza.
Hata mi naweza taka akanywe asirudi kukuja ati anataka mtoto wangu. Na kama
Wewe na yeye tena ni mtoto.
si aliniasanisaga huko Gicagi, sasa saa hii amekuja kusema ati mtoto ni wake, huu sijui anataka mtoto, sijui ananitaka, sijui anioe. Ni juu ameona mimi nimekuwa mrembo na anasuzia ameniosa hadi nikang'ara. Mimi sitaki.
Hapo kwa mtoto, mtoto ni wa mama yake mpaka afike 18 years.
Na si ndivyo tulikuwa tunamwambia hivyo?
Lakini usaidizi ni wa baba yake.
Na kama yeye hata yeye mwenyewe anipei kitu,
Anasaidianga mtoto.
amsaidiagi.
So the best thing ni ya utaenda kwa nini ya watoto.
Children tena.
Mimi sitaki kuenda huko kuote. Mimi hata sijui huko ni wapi. Mimi sana tu na mimi venye Suzie alinisukuaga kutoka huko Gisagi.
Sasa na unataka kukaa na Suzie.
Si Suzie ulisema tutaishi na wewe?
Tunakaa na wao. Lakini King'ori ana insist anataka bibi yake na anataka mtoto wake.
Na nataka na mimi simutaki. Si alinikataaga mbele ya kila mtu akasema hata mimi si bibi yake na hata anijuagi.
Wewe hutaki King'ori.
Simpendi na simtaki. Si alinifanyisaga madharau. Mimi nataka kuolewa na mtu.
Hii case sasa itabidi sasa King'ori aingilie.
Aingilie wapi?
Si aingilie hivyo akue. Though naona nyinyi wawili akikuja hapa nyinyi mtamchapa mbele yangu. I don't know, sijui tutaenda tufanya aje.
Labda kukuwa na mapolisi hapa.
Juu hata mimi nimeshindwa tutawasaidia aje. Kusema ukweli tutawasaidia aje nyinyi? Sijai kuwa na mambo. Aki sijai kuwa na mambo. Guy.
Kwani lawyer unaweza kuwa ati hujawahi patana na mambo kama hizi?
Mambo napeleka kotini, yani hamtaki nipeleke kotini. Mimi mtu anakuja ananiambia I want this.
Mi sitaki, unajua, wacha nikuambie lawyer, kuna kitu moja, unajua Magi ako na mtoto wa King'ori.
Mambo ya complainant.
King'ori anaweza fungwa na ujui koti venye inaweza kumfunga, cause kwanza nikipeleka hii kesi ya mkono hii najua ni kitu inaweza mfunga kutoka hata miaka 10 kwenda hivyo. Na cause mi sitaki huyo mtoto wake akue akijua ati aanze kuambiwa ati ni Suzie hapo ati alifunga ati anafanya baba yake akue kwa jela, mi sitaki.
Wewe.
Mama King'ori akifikiria mtoto wake anakumbuka ako jela kwa sababu yangu, mi sitaki hizo mambo.
Haya basi. The best thing mimi naweza sema ya mwisho kabisa niseme, naweza sema, naweza waambia. Na naweza sema kabisa naweza kusaidia nayo. Ukikuja kwa lawyer is an agreement. So if you don't need an agreement, kama hamkubali mambo ya agreement, mimi nitawasaidia, lakini sioni venye nitawasaidia kama hakuna agreement.
Sasa agreement aje?
Haya, mkuja muagree. King'ori ako na account yake. Sikiza, King'ori ako na account yake. Akae na account yake kabisa na asiwahi kusumbua. Tuagree na tuandikanie na assign and sign as a lawyer na kuwe na witness.
Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa, hiyo haina shida.
Wewe na wewe, wewe na wewe. Kama unataka hiyo ikue yako, usaini. Na King'ori ya sign amekubali ni ya juu ako na yake.
Akikubali ni sawa, akikataa nifungue ingine. Mi sina shida.
Juu ni yake.
Si yake.
Haya. Na wewe Mangi, King'ori pia ni lazima akuje agree. Muagree.
Hapo hapo.
Mlikuwa mmefanya harusi.
Hapana.
So hata hakuna mambo ya kwenda kusign divorce. Hakuna mambo ya kwenda kusign divorce.
Hakunifanyia.
So ni kuachana tu hivyo.
Yaani.
Unaona, unajua sasa case without document ni case very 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 difficult. It's very, ndio hata na mwangalia hivi nasikia tu. Sitaki kuwachekelea lakini ni kama drama though. I know, wacha nyinyi, fanyeni hivi.
Sasa drama inakujia wapi? Na tumekuja ili uweze kutusaidia, utuambie venye tutafanya.
Anyway, fanyeni hivi. Fanyeni hivi.
Drama inakujia wapi?
Fanyeni hivi. Fanyeni hivi. Fanyeni hivi. Do this, my good people. Juu nimesikia venye mmeniambia, mnipe tu muda nifikirie. I'll give you another appointment.
Na sasa King'ori utamtafuta?
King'ori nitamtafuta mimi mwenyewe, hata naweza mtafuta tuongee na yeye. Ili still nimconvince the next time nitawaita, nitawapea appointment, atakuwa na hata lete fujo. Sawa sawa? Unasikia?
Uko sure?
Uko sure? Unajua tunakaanga na King'ori tunaanza kupigana.
Umekuja nikusaidia alafu unauliza kama niko sure.
Si lazima mimi nitake kuhakikisha cause mimi sitaki mahali tutapatana na King'ori tena tuanze kupigana.
Sasa mnataka aje?
Si tunataka akatazwe kukuja kututafuta kwa job, kutafuta Mage, kukuja kudai mtoto wake.
Kukatazwa, unaona? Kukatazwa ni kunini kuweka document, sign an agreement document, okay? An agreement letter. Hiyo ndio kumkanya. Without that na namkanya aje vingine? Juu mimi arubia witness na mkuja na witness. At lazima mkuwe na witness moja.
Sisi witness wa nini?
Akuja a witness ya kwamba mmesaini na mmeagree. In case King'ori ameleta fujo, twende kotini, huyo witness ata witness. Aseme nilikuwa hapo wakisign and
Kwani lawyer wewe hauna barua ya kufanya hizo mambo bila hata witness?
kuna siwezi. Lazima ukue either witness anaweza hata kuwa chief. Kama nyinyi mnaenda kanisa mkuje na pastor.
Guys, sasa pastor utaenda kumwelezea Suzi.
Msiseme mkuje na pastor. Kama unaenda kanisa ukuje na pastor, kama unaweza kuja na chief au any other person, bora tu a witness. Okay?
Mage, hii si mambo rahisi venye tulikuwa tunafikiria. Afadhali tungeenda police station.
Basi hata ni vizuri bado amekupea hiyo.
Si mimi naonaga hata afadhali kotini, cause kotini unaweza inua mkono na useme huku anaaja na mtu huyo mtu afungwe, but unataka akanywe.
Pana, unajua ukisema hivyo atafugwa. Venye wewe unasema hutaki afugwe.
Ukimpeleka kotini either afungwe ama apewe board. Awe ana kesi akiwa nje.
Mi ni afraid sana, mi ni mguu tano ya.
Juu hii ni mambo ya kesi, si ati ni mambo, si mambo rahisi hivi hivi.
Mimi ningesema hivi, Suze, si twende tu unini venye tu alikuwa amesema uende useme akanywe hadi asirudi kukuja hadi kwetu hapo kwa kazi.
Hiyo tutafanya. But after that
Asipofanya hivyo tutakuja kwake tuandikiane apelekwe ndani afungwe basi.
Sasa tuende tukaseme wapi?
asifungwe.
Kwa polisi.
Huyu anasema asifungwe. Shika vizuri.
Ndio na tunasema aje, tuende kwa polisi tukamseme. Mapolisi wamtafute wamkanye. Asiposikia kukanywa turudi hapa kwa roho ya amsike.
Mimi sitamshika, sina nini ya kumshika.
Si ndio hivyo umpeleke mbele sasa afungwe.
Mimi sina ruhusa ya kumshika.
Ama tuende kwa chief.
Si ni heri tu au huko kwa chief akuja amkanye.
Yeah, mnaanza kwa chief.
Unaweza tu advise tuende kwa chief.
Exactly, that's the thing. Mwende kwa chief kwanza.
Cause OB niko nayo already.
Uende kwa chief na before hata ukaenda but alikupiga wana OB na P3. Utaenda kwa chief, uende umtumanie kwa chief na wazee wa kijiji. Akanywe. Asiposikia ama venye tu atasema, useme wewe tu final say yako itakuwa hivi. Akikubali yote atakubali, akikanywa useme mputi ana into an agreement. Hiyo sasa ndio itakuja mnipate.
Sasa ya agreement.
Muagree mkiwa wa kwangu.
Okay.
Okay?
Hiyo ni better, si ndio?
Ni sawa?
Eh, cause atakatazwa mambo zote. Kukuja
Hata asirudi kwa kazi hapo kwa kazi.
Akatazwe then muagree.
Sitaki maneno yake. Na kama ni mimi angepataga hiyo siku, si angenitandikaga venye alitandikaga Suzi na anivunja miguu na mikono. Unajua Suzi ako na nguvu, mimi sina nguvu.
Okay, msijali
Lakini sheria si iko na haki ya kutulinda.
kama
Hatufai kukaa kama tunamuogopa.
Si ati nasema hivyo, lakini nataka tu venye tu umeambiwa twende tu akanywe, twende kwa sifo akanywe.
sawa.
Kikosa kusikia tulete hiyo maneno sasa hapa apelekwe mbele afungwe.
Ni sawa basi. At least tumeshukuru.
Ni sawa.
Na tumefurahia. So acha kwanza tujaribu basi kwa chief, cause naona kama mambo ya lawyer itakuwa mzito sana. Na mimi sitaki ikuwe mzito sana cause King'ori ni mtu sasa nimejua familia yake.
Mhm.
King'ori niko na bibi yake na niko na mtoto wake.
Mhm.
Na mimi sitaki mambo zifike mahali nikuje nilaumiwe.
Mm.
Magi anaweza kosa kunilaumu cause anaelewa. But mtoto hatakuja kuelewa cause hatakuwako wakati huo.
Mm. Mhm.
Cause
Mtoto mwenye hata
Yeah.
saa hii haelewi.
hajalea. Oh.
But unajua tu anaitwa ni mtoto wa King'ori.
Hata kama ni wangapi watu wanaendaga wanagongwa na magari na wanakufa na mtoto anabaki ako hai.
Mage, hiyo ukisema ni rahisi sana, but itafika mahali, si unaona hata mtoto analeangwa tu na single mother, inafika miaka.
Mungu ndiye analeaga watoto.
Ni kweli, but ni lazima hata wewe uparticipate kama mzazi.
Hivyo tu. Huh?
Then itafika mahali huyo mtoto ataanza kukuuliza baba yangu ako wapi.
Oh, Suzanne, unajua ni vitu mingi sana sikukuambiaga.
Asikie, we unaweza kosa kumwambia.
Oh.
Mage, we unaweza kosa kumwambia,
Unajua nilikuwa nafugaga huo mtoto karatasi ya natoboa hii side na hii side karatasi ya nini namvalisha juu amekosa karatasi ya kumfuga ya makojo. Na kutarua hivi masuka za madhe na namfuga nazo. Alafu unaniambia hivyo. Oh, ati saa hii nimekuja.
but mtoto amekuwa.
But saa hii nimeenda nikakuwa
Kuna rights ya kusimamia watoto Magi, so mimi naye nitakuwa advice juu huku kwangu ni kama mmekuja kuchukua advice, eh? Mmekuja niwapea advice. Wewe na wewe pahali imefika mtoto wako wapi?
Koko Suzanne.
Muone kwa Susi. Na si anakaa vizuri.
Saa hii hata huo mtoto saa hii hata ukimwangalia ako na afya. Kitambo tukikuja hakuwaga na afya.
Haya. Sasa kenye inafaa ujue ni hivi. King'ori kama anakujia huyo mtoto ana agreement. Sawa?
Sasa atamchukua bila mimi aende akamlea aje?
Haendi na yeye. Sijasema aende na yeye, kama atachukua, kama hutaki amchukue.
Ni atumage pesa za huo mtoto na za kumlisha. Si ati mimi niende, mimi sitaki kuolewa na yeye. Sile siku yenye nilikuwa nataka tuoane ile tuishi maisha mazuri alikataa. Na sasa niambiaga ni
Sasa wewe Magi, uachane na hiyo mambo. Najua venye nitadeal na King'ori ili aweze kuchukulia hiyo support ya mtoto na ili apee mtoto support yote, na ili asipokubali sasa ndio utachukua sheria, si ni sawa?
mimi simpendagi na simpendi. Nilikuwa nampendaga hapa mbeleni, wacha nikwambie ukweli. Nilikuwa nampendaga lakini saa hii simpendi.
Hata kama umpendi, hutaki support mtoto,
Akitaka kutuma pesa na atume.
ni sawa. Wewe hata unakaa kama hujampea, unakaa kama hata namba yake yako hana.
Ako na namba yangu, si anasidaga akinipiga pigia hadi ninamkatia simu nikimwambia asirudi kunipigia.
Sawa. Sasa venye utafanya, nitaita King'ori useme hiyo mambo akiwa hapa, ili asipokubali tutajua vile tutamchukulia sheria na hatua.
Sawa tu. Lakini mimi ningeulizwa ningesema tu asane na mimi.
Ni sawa.
Asane na mimi na maisha yangu na ya mtoto wangu.
But shida hapa na ndio sababu anafuatafuata already mtoto ako na jina yake. Hiyo ndio shida.
Si tunaweza change mtoto na ile siku yenye
Haina hiyo hata haina shida. Mtoto kuwa na jina yake sio shida, but afuate mtoto amsaidie akiwa kwako, because hiyo ndio sheria. Na sheria inasema hivyo, asichukue mtoto. Mtoto mpaka afikishe miaka 18. Hivyo sasa hapo hiyo itakuwa kesi nyingine.
Juzi alikuja juzi si alikuja kutuambia ati anataka kunioa na anataka mtoto changu.
But ukae na mtoto kama
Kwani mimi sitaki kuolewa na yeye.
hutaki kuolewa, tutaongea, atasaidia mtoto. Alright? So Mangi, wacha hiyo ifike hapo mpaka hasa King'ori akuje tuongee. Sawa?
Ni sawa basi.
Sawa.
Sasa tuende kwa Chief Mage. Please kesho tuamkie kwa Chief tusikie venye Chief atatusaidia, si ndio? Sio ni poa? So, si tumefurahi sana na tunashukuru sana Chief kwa advice yako.
Mimi nimefurahi sana.
Tumefurahi na Mungu aweze kukubariki sana. So our viewers,
Hata mimi nafurahi.
Tumefika hapo, tumekuja kwa lawyer, but tumeona afadhali kwanza tuanze kwa chief, because tunataka King'ori venye atakanywa na akanywe mara moja na ya mwisho, kitu hata rudia rudia, na pia tukuwe na agreement ile ya kwamba akivunja hiyo agreement ni sheria tu atachukuliwa apelekwe mbeleni, apelekwe mbele. So tutaendelea kuwajulisha venye kunaendelea, na leo tutafika hapo, tuseme tu kama venye tumekuwa tukisema, muendelee kusubscribe, muendelee kuview, muendelee kufollow, muendelee kushare na pia kulike kwa Queen Suzie Official na pia kwa Mage Mage, na ninaamini Mungu atazidi kuwabariki na pia kuwapanulia mipaka. Asanteni sana kwa upendo wenyu, hatuchukuliangi hili jambo likiwa la kawaida. So Mungu awabariki sana. Until next time, tuko pamoja. Ambia watu kitu.
Kwaherini. Nawapenda bado na walove. Bado still wenye wananiandikia Magi tunawalove, hata mimi nawalove. Muendelee kusubscribe na kushare na kuview na kucomment. Kwaherini.
Bye. Until next time, we love you, we love you, we love you more. Ndio.